Dakta. Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatatu ya Oktoba mosi mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Exaudi Mtei. Baraza la Wazee Chadema limesema Chadema inaushahidi wa wabunge wao na madiwani wanaodaiwa kununuliwa na CCM. Hayo yamesemwa leo katika mkutano na vyombo vya habari juu ya maazimio ya sera mpya ya Chadema ya baraza hilo baada ya kuulizwa swali na waandishi wa habari kama wana ushahidi dhidi ya tuhuma wanazowatupia wabunge wao ambao wanahama chama hicho. Swali hilo limekuja baada ya mwenyekiti wa baraza hilo Hashim Issa kudai CCM inavyofanya mpango wa kuwanunua wapinzani ili kupata wapiga kura uchaguzi wa mwaka 2020. Akijibu swali la waandishi wa habari, katibu mkuu wa baraza la wazee Chadema Rodrick Lutembeka amesema Chadema inaposema wabunge na madiwani wao wanahamia CCM wananunuliwa ina ushahidi.
Tuliwahi sisi kutoa ushahidi wa mkuu wa wilaya akizungumza, tumepeleka TAKUKURU kabisa, akizungumza kabisa kabisa, na mipango ikipangwa. Mnataka ushahidi gani? Na mambo haya yakafunikwa funikwa huku chini, basi yakaishia tu. Na mkitaka bado tunaweza kutoa ushahidi mwingi sana tu. Tunao.
Kamishna mstaafu wa jeshi la polisi Suleiman Kova amesema maafa mengi yanayoendelea kujitokeza nchini yanasababisha athari kubwa kutokana na maandalizi hafifu. Amesema endapo wananchi wakijengewa uwezo juu ya namna ya kujikinga na kujiokoa yanaweza yasiwe na athari kubwa pindi yanapojitokeza. Akizungumza leo wakati akitangaza mradi wa utoaji elimu juu ya majanga, Kova amesema pamoja na kuwapo kwa dosari ndogo ndogo kwenye uokoaji, bado watu wengi hawana uelewa na namna ya kujikinga pindi yanapotokea maafa. Kova ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Kova Foundation ametolea mfano wa maafa ikiwemo kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere wilayani Ukerewe kilichosababisha vifo vya zaidi ya watu 200. Amesema taasisi hiyo itaendesha mafunzo maalum nchini hususan maeneo ya kanda ya ziwa yakilenga kuwaelimisha wakazi wa maeneo hayo. Sanjari na hilo, taasisi hiyo imezindua mahema 8 ya kuhifadhi yatakayotolewa kwa waathirika wa maafa pindi atakapojitokeza, ikiwa ni msaada kutoka benki ya NMB. Pia amewataka wamiliki wa vyombo vya majini kuhakikisha wanakuwa na vifaa vya dharura kama maboya na makoti kulingana na idadi ya abiria. Na katika michezo na burudani, mashindano ya riadha Serengeti Safari Marathon yanatarajiwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu mkoani Simiyu na kugharimu kiasi cha shilingi milioni 30, na kwa mara ya kwanza wanariadha watakimbia ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti. Wakizungumza na waandishi wa habari, waratibu wa shindano hilo walisema zaidi ya wanariadha 800 watashiriki. Rais wa chama cha riadha nchini Anthony Mtaka amesema mashindano hayo yatatumika kupata wachezaji wapya kushiriki mashindano ya kimataifa.
Hapa. Na mbio hii itafanyika mkoa wa Simiyu, kilomita 10. Tumeomba kibali TANAPA kukimbiwa mbugani, na ni kwa sababu ya hicho kibali ndiyo maana TANAPA wao wako hapa, kwamba kilomita 10 zile tumeziomba, at least watu wapate flavor kidogo. Unaweza ukakimbia ukaona mlima, unaweza ukakimbia ukaona ziwa. Flavor ya Serengeti Safari Marathon, utakapokimbia utapata flavor ya kuwaona baadhi ya wanyama wadogo wadogo, digidigi, swala na vitu gani. Kwa pia tunawashukuru wenzetu wa TANAPA ambao tuliwaomba kile kibali wakatukubalia. Naamini kwamba experience ya mwaka wa kwanza itatupa nafasi ya wao kuamua kama tuendelee kufanya au kutofanya, kwa maana zile kilomita 10 za mbugani.
Na taarifa hiyo ya kimichezo inatufikisha mwisho kabisa wa MCL Matukio kwa leo. Tafadhali ukitaka kuzipata taarifa hizi kwa undani, nunua magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen, lakini pia gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia mitandao ya kijamii na website zetu ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizi. Mimi ni Exaudi Mtei, jioni njema.